Baada ya kumaliza kwa Usambara All Star Festival 2025, muhusika mwenyewe ni Waziri Junior Shentembo. Tupo naye hapa, tujalie kwa uchache kile ambacho kimetokea siku hii ya leo. Brother, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mema.
Kwema kabisa.
Hongera, jambo limekuwa limefana.
Ndio.
Unazungumziaje tukio hili la siku hii ya leo, pengine kutofautisha na ambao ulishawahi kuyafanya hapo awali?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kama wana Lushoto wataitika katika tamasha kama hili, kwa sababu ni first time hapa, lakini kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya yale matamasha madogo madogo, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu jambo limefanikiwa, na naamini kwa ushirikiano wao tutafanya mambo makubwa zaidi inshallah.
Kwa hivi hii idadi kubwa waliojitokeza inakupa homework kiasi gani ili kuhakikisha unazidi kuboresha misimu inayokuja?
Inanipa motisha kwa sababu nimeona mwitikio ni mwingi sana, yaani watu walioingia hapa ni wengi, ni wengi, ni wengi. So hii inanipa motivation kuhakikisha na tunapata wachezaji wengine wakubwa kwa sababu wengi wamekuja hapa, wamemwona Mukoko Tonombe, wamemwona Yusuf Asmani, Omar Zungu na wengine ambao walikuwepo. So tutaboresha inshallah, Mungu akipenda, next time wana Lushoto watafurahia jambo hili, itakuwa kubwa zaidi.
Ni ngumu kiasi gani kuwaalika ama kuwashawishi wachezaji wakubwa kuja katika maeneo kama haya nyumbani?
Sikuona ugumu kwa sababu huwa sisi tunapendaga kuishi na watu vizuri. Ukiishi na mtu vizuri basi anakuwa anakusikiliza. Mukoko Tonombe ni rafiki yangu tokea Yanga. Kwa hiyo ule upendo ambao nilikuwa naishi naye Mukoko, Yusuf Asmani na wengine kina Saidi ambao walipata uzuru lakini wangekuja. So kwangu mimi hainipi ugumu sana kwa sababu nina ushirikiano mzuri na wachezaji ambao wapo, kwa sababu sisi tunaishi vizuri na watu. Next time tunajua kuna maisha baada ya mpira. Yeah.
Kwa mtu ambaye waziri alikuona mara ya mwisho Dodoma Jiji na hafahamu hivi sasa status yako ipo vipi, unaweza kumwambia vipi hivi sasa?
Sikuwepo Dodoma Jiji kwa muda kama miezi 6, lakini mimi bado ni mchezaji wa Dodoma kwa sababu niko na mkataba, lakini pia ni mchezaji wa Almina ya Iraq kule, ya Almina ya nchini Iraq. Yeah.
Kwa hicho ambacho kinaendelea kwenye ligi kuu hivi sasa unakifuatilia hata ukiwa kule?
Nimefuatilia na nilikuwa na sitaki kusema mambo mengi zaidi, lakini nilikuwa nawasiliana sana na Mzize. Kwa sababu ni mzawa, nilipenda awe mfungaji bora na nilikuwa namwambia push, una goli kadhaa, ongeza, funga ili uweze kuwa mfungaji bora. Sio Mzize tu, hata kipindi cha kina John Bocco, uwaga wazawa tunapochukua tuzo za ufungaji bora tunakuwa na hamasa zaidi katika wachezaji ambao wana upcoming.
Na unazungumziaje ushindani wa msimu huu kulinganisha na msimu uliopita ambao msimu huu bingwa ameamuliwa mechi ya mwisho kabisa?
Huu mshindani ulikuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu timu zote mbili Simba na Yanga zimejipanga, ni timu ambazo zina ushindani tokea zilipoanzishwa. So kwangu mimi nazipa pongezi, lakini tuangalie safari hii kwa sababu msimu huu ambao unakuja kuanza yoyote anaweza akawa bingwa. Nafikiri itakuwa tofauti na msimu uliopita ambao bingwa alionekana katika mechi ya mwisho. Msimu huu nafikiri mapema ndio mtu atatangaza ubingwa.
Neno la mwisho kwa Wanalushoto ambao wanafurahia hivi sasa.
Kwa Wanalushoto mimi napenda kuwashukuru na napenda kuwapa promise inshallah next time tutafanya jambo kubwa zaidi kwa ushirikiano wao huu ambao wameuonyesha, na tuko pamoja inshallah.
Asante sana.
Asante.